Kuhusiana na hii story mzima ya DNA result ya Bahati na mama yake.
Kama hii kitu imechezwa. Kama hii kitu imechezwa.
From the beginning, kila mtu alipokuwa anaangalia, tulikuwa tunaona kweli huyu ni mamake. Hata vile anaonekana, vile anakaa, hata hiyo sura yake ukimwangalia kuna kufanana kwao. Lakini sasa hivi mambo ikageuka, ikawa kila kitu imeturn out. Na ndio manake mnaona yani mtandao umeweza kushtuka. Kila mtu ako hapa na pale kuangalia ni nini kimefanyika. Lakini kama hujaweza kujua chenye kimefanyika, ashua umeshindwa, yani umepitwa. Ndio maana ninakuomba uweze kunipa madakika yako kidogo niweze kukuelezea, maana ukweli wote umeweza kujulikana. Hey, imagine Waswahili wanasema kikulacho kinguoni mwako, na huo ndio ukweli. Hakuna venye kitu kinaweza kikatoka mbali kikakukura wewe. Kile kitu ambacho kinakukura kitakuwa lazima kiko ndani yako, na hii ndio kitu ambacho kimemfanyikia Bahati, kwa sababu from the beginning Bahati alipopata siri ya habari kuwa kuna mwanamke ambaye amejitokeza akasema yeye ndiye mamake Bahati. Bahati alisema no problem, nitaenda nimuone, tukutane na yeye, tujuane tu. Maana Bahati yeye alikuwa higa kuona mamake, akutane na mamake, maana tangu utoto wake amejitambua, amejipata akiwa kwa orphanage, hajalelewa na mwanamke ambaye anamuita mama. Sasa hivi yeye alikuwa eager kumuona, lakini ukiangalia upande mwingine wa Diana Marua, oh my God, hapo ndio mambo iliweza kugeuka na ikawa everything imeisha. Upande wa Diana Marua, kitu ya kwanza, unajua watu wengi wamekuwa wakijiuliza what really happened, ni nini hiki ambacho kilifanyika? Hata kama ni DNA ilichukua muda mrefu, vile haikuwa inakusudiwa kabisa. Huo ni ukweli, na ndio maana nakwambia hapa lazima tuweze kuambiana ukweli, tuweze kuangalilia ni nini kilifanyika, na ukweli umetokea. Kumbe stori yote mzima iliweza kuharibiwa na Diana. Kuanzia Januari, Diana Marua na Bahati wanaonekana hawako vizuri in their relationship, na kukosana kwao kuliletwa na pale ambapo Bahati alisema ataenda kukutana na mamake waweze kujuana, aweze kufanya 1 2 1 2, aone kama kweli huyu ndiye mamake. Diana akakasirika kwa sababu alijua the moment Bahati atakuwa amepata mamake, hata ile upendo ambayo walikuwa nayo hata igawa kwa mamake kidogo, the moment Bahati atapata mamake, aliona yeye ataenda kuferi na kuruhusu mambo mingi ambayo alikuwa anayapokea kutoka kwa Bahati, na ndio sababu kubwa ikamfanya yeye kuwa against, kukataa Bahati aende kukutana na mamake. Na kwa sababu Diana anajiona anaishi maisha ya hali ya juu, anajiona yuko huku huku juu juu. Sasa yeye kuenda kukutana na watu ambao wanakaa masikini, watu ambao wanakaa wakielewi, ilikuwa ni kibarua kigumu kwa Bahati, yani kwa Diana. Na Diana hakukubali na hakutaka kabisa. Hapo ndio mambo ilianzia. Again, the hospital ambayo Bahati alienda kufanya DNA result, hapa nako ndio Bahati aliweza kuyakanyaga yote kabisa. Maana kama Bahati alikuwa anajua kabisa wameafa disagreement na Diana kwa sababu ya huyu mwanamke, angecheza na akili, angejua venye anaweza akabreak kadi zake vizuri ili aweze kufaulu katika kile ambacho anataka kukifanya. Lakini yeye pia akaenda tu kiujinga ujinga. Kitu ya kwanza ambayo ni makosa ambayo Bahati alifanya, aliweka hili jambo kwa mtandao Mapema sana, ikawa imejulikana kila kitu ambacho kinaendelea. To make the matters more worse, ile hospitali ambayo alienda ni hospitali ambayo Diana Marua ni ambassador wa hiyo hospitali. Hapo sasa ndiye aliyakoroga. Watu wamezungumza mengi, oh, kulitokea na hiki, kulifanyika hivi, lakini ukweli umeweza kujulikana. Hey, mimi nimewaambia mapema hapo asubuhi, haiwezekani mtu kuficha ukweli siku zake zote, na hakuna venye ukweli unaweza ukajificha ndani ya uongo na ukamsababisha mama kama huyu kulia njia kama hii. Mpaka nikakaa nikajiuliza, kama huyu mama anafeel njia hii vile anafeel, how do you think huyu mama atakuwa aje even psychologically? Maana huyu mama alikuwa amejiandaa, alikuwa na furaha, ameshapata mtoto wake. Kama kweli hiki ambacho kinazungumzwa hapa nje, hiki ambacho sasa hivi kimeweza kupasua mtandao kila mahali ni ukweli, Diana Marua alipita kinyume na kufanya haya yote. Hey, shame on you. It's very bad. Ni vibaya vile Diana Marua alifanya. Alifanya vibaya kuchukulia nafasi kwa sababu hiyo hospitali yeye ndiye brand ambassador, hiyo hospitali anachuana na watu huko, na akaamua kumess with everything. Hey, it's heartbreaking. Ukiangalia yule mama alikuwa amelia na akasema kweli, nilikuwa nimesikia, nimeambiwa kuna mtu anataka kuinterfere na kila kitu. Kumbe ilikuwa ni ukweli. Mama alikuwa na fununu. Na sasa ile fununu ambayo ilionekana mama huyu wa Diana wa Bahati akisema, oh, nilikuwa nimeambiwa kuna mtu anataka kuharibu, nikadhani ni uongo, kumbe ilikuwa ni ukweli. Watu wanaweza wakaangalia wakasema, ah, mama alisikia wapi? Ilikuwa ni ukweli. Ni venye wameshindwa kusema Diana Marua ambaye ni bibi yake Bahati ndiye ameharibu mambo yote ya Bahati na mamake. Lakini ni aibu na ni vibaya mno, ni vibaya kumuona yule mwanamke akilia njia kama ile. Mimi nilikaa nikasema hapana, it's not good. Anyway, tumeshasema makosa ilifanyika, hata Bahati pia alifanya makosa. DNA testing imefanywa, halafu imechukua muda mrefu kitambo ikuje kutokea. That is also another mistake. But sasa hivi yale maamuzi ambayo yamefikiwa ni maamuzi ya busara na ni maamuzi ambayo yameweza kumwanika Diana Marua na kuanika ile karakta yenye yako nayo yote. Bahati arudie DNA test. Wow. Hicho ndicho kitu cha muhimu ambacho kimeweza kutangazwa sasa hivi. DNA itarudiwa not only in the one hospital but in three hospitals. Na hiyo ndio kitu ambacho mimi nilisema tangu mapema, ili tuweze kufananisha the result ambazo zitatoka kwa huyu daktari na zenye zitatoka kwa huyu daktari mwingine na huyu mwingine zitakuwa namna gani. Sote zikikataa, tutakubali na tuseme kweli sio mama yake Bahati. Na hilo ndio jambo la hekima na jambo mzuri sana. Anyway, Bahati ameweza kulaumiwa na mafanisi wake, kila mtu ameweza kuzungumza vile anazungumza, lakini despite hayo mambo yote ambayo yameweza kufanyika, kitu cha furaha kile ambacho tumeweza kukipokea ni kuwa DNA test itafanyika upya. Maana jambo hili lilipokelewa kwa mtandao na kila mtu akaweza kulaumu kadri ya uwezo wake, na ndio ikakusudiwa mpaka watu wakasema no, haitakuwa hivyo, irudiwe na mambo yaangaliliwe yatakuwa namna gani. Anyway, mimi kama Amanya nimemaliza ya kwangu na nashukuru Bahati kwa kuchukulia yale ambayo tulizungumza na ameweza kuyafanyia kazi. Japo sijui wewe maoni yako unaona namna gani?